Wakati wazazi wanapambana kuhakikisha ndoto za watoto wao zinatimia, alafu kuna wengine wapo kazi ni kuwarudisha tu watoto nyuma, yani hizo ndoto zisifikie malengo kabisa. Hiki kibeti kinaingia ofisini kwa ticha wangu bila hata kugonga hodi. Kinamkuta mwanafunzi mwenzie ni kama ananyonya koni. He, binti ya kuamini kabisa hiki ndo kinachotokea hapa. Alimtizama yule mwanafunzi, mwanafunzi akanyanyuka akavaa nguo zake na akaondoka kutoka hapa ofisini. Sasa binti sicho kilichomleta, ikabidi apambane na kile kilichomleta hapa. Ticha akaanza kumfokea, unaingiaje ofisini kwangu kama unaingia chooni? Haujui kama ulipaswa kugonga hodi nikupe ruksa ndo uingie? Binti akawa anaomba tu msamaha kwa sababu alichokifanya kiukweli na yeye pia anaamini kuwa alichokifanya ni kosa. Ticha alimfokea kweli na akawa anamuuliza, so umeletwa na nini? Una shida gani hapo, umekuja kufanya nini? Binti anasema nimekuja ticha kulalamika kwa sababu ya matokeo niliyoyapata kwenye ule mtihani sio sawa kabisa. Ninaamini nilifanya vizuri zaidi ya namna ambavyo wewe umenipa alama. Alama ulizonipa si sawa kabisa na mimi ninavyoamini nimefanya. Ticha akawa anamuuliza, kwa hiyo wewe unajua ulivyofanya na unajua ulistahili kupata alama ngapi, si ndio? Binti akasema sio hivyo ticha, lakini najua kabisa nilichokifanya na nilichokipata sio sawa. Si kweli kwamba mimi na uwezo wa kupata 5 ya 100, yani 5 ya 100 hiyo ni ngumu sana kwangu. Ticha akamwambia, oh, kwa hiyo unaamini nini? Binti akasema mimi naamini kama utapitia vizuri unaweza ukagundua labda kuna sehemu makosa yalifanyika na ukanipa alama ambazo unastahili kuzipata. Ticha akamwambia binti, nisikilize nikwambie kitu ambacho labda ukijui. Unaona hao wenzako ambao umewakuta wanatoka hapa, au wanataka kupata 100 chini ya 100. So napokupa mtihani sina maana ule mtihani nilokupa ndo mtihani peke yake. Kuna mitihani mingine ambayo inabidi uifaulu huku na ndo kule utafaulu kama unavyotaka. Niko tayari kukupa hata 200 chini ya 100. Je, unataka? Lazima kwanza nikupe mtihani wangu, yani ni lazima nikupe mtihani wa kulala na wewe, endapo kama utaufaulu lazima utakuwa unapata 100 tu. Binti akaona toba, mimi nimekuja shule kusoma tena mnaanza kunipa vitu gani hivyo? Binti akaona kabisa hii sio sehemu sahihi. Ticha wakati anaendelea kumshawishi huyu mtoto, mara akataka kuanza kumshikashika. Binti akaona he, niache, ikabidi aondoke. Ticha akaona ah, umeniletea dharau, wewe ngoja uone, mimi ni lazima nitakunyoosha tu. Wenzako wapo wanataka 100 kama wewe, lakini wanashindwa kuipata kwa sababu hawataki kukizi vigezo ambavyo mimi navitaka. Muda huu binti akiwa anatembea hapa akakutana na yule alomkuta kule ofisini, yani akiwa ananyonya nyonya koni. Wakaanza kuulizana maswali. Huyu anamuuliza umeona nini? Binti akawa anasema nimeona kila kitu nilichokiona. Hiki kibinti kikamvuta kikamkaba na kikamwambia, endapo kama utaenda kumwambia mtu yoyote ulichokiona, ujue kabisa nitapambana na wewe na nitahakikisha kabisa hapa shule hautoboi kabisa. Binti akaona sio swala, maisha mengine yaendelee. Muda huu amekutana na Suki na Suki akawa anamuuliza vipi, mbona sikuelewi? Binti akawa anasema nimetoka kwa Ticha Emma na nimeenda kumlalamikia Ticha Emma, kwa nini amenipa matokeo yale wakati najua nimefanya vizuri zaidi ya alama alizonipa? Kwa nini anipunje alama zangu? Alafu eti naenda kumwambia anaanza kama kunishikashika. He, binti anamwambia sio wewe tu, hata mimi pia nilienda kumlalamikia hivyo hivyo, akaanza kunishikashika, nikaona mambo yanakuwa mengi, ikabidi niondoke nimuache na sijawahi kwenda tena, so imebidi nipambane tu hivyo hivyo. Inaonekana ni mchezo wake ndo anavyotufanyia hivyo, yani ukikataa kushikwashikwa na yeye hawezi kukupa alama ambazo unastahili kuzipata. Mabinti wakaona sasa tutafanyaje? Na muda huu Beti akiwa yupo hapa, mara akakutana na huyu ticha. Ticha akawa anamuuliza vipi, unajua kama kuna moko mbele, si ndio? Binti anasema ninajua. Ticha akamwambia usisahau kama nilikwambia kuwa ukitaka kufaulu kuna mitihani ambayo inabidi uifaulu pia kwangu. Endapo kama hutaifaulu hata hayo maandalizi yako hayatakusaidia kitu chochote. Binti alikuwa na mawazo sana hapa shule, hana amani. Binti anajitahidi kweli kuhakikisha anasoma, yani muda wake anautumia vizuri hapa shule, lakini pia mida hii bwana X alikuwa anapita hapa, ila kila akimuita huyu binti, binti hamsikii kabisa. Binti yuko kwenye wimbi la mawazo makubwa sana. X akaja kumsogelea, alivyomshtua binti alimwashia moto kweli, akamwambia kwa unataka kitu gani? Mwamba akaona basi nisamee kama nitakuwa nimefanya makosa, maana sijajua kama mwenzatu akili zako haziko hapa. Ikabidi X ajichenge amwache kabisa. Binti yupo kwenye mawazo mengi sana. Sasa upande wa pili huko ofisini bwana, binti amekuja amemkuta mwenzie kwa ticha, yani kile kinachoendelea yule wa siku ile amekuta kuna mwingine tena. Kumbe hiki kitu bwana ticha anawafanyia mabinti wengi. Huyu binti hakuamini kabisa alichokiona, akawa anamwangalia huyu ticha na aamini kabisa.
Ticha akamwambia hebu kaa chini, na akaendelea kumfokea, so umekuja kufanya nini hapa? Uliniambia kama unakuja, huu ni muda wa kwenda nyumbani, we bado umekuja hapa, unataka kitu gani? Ulikuwa unasubiri nini hujaondoka mpaka sasa hivi unaendelea kuja ofisini kwangu? Binti akasema nilikuja kukuaga. Nilikuja kukuaga kuwa nataka kuondoka ndo nimekuja kukuaga. Ticha akawa anamwambia kwa nini uje kuniaga? Usingeweza kuondoka hata pasipo kuja kuniaga, kwani kuja kuniaga ndo kitu gani? Binti akamwambia nisamee sana kama nimekosea. Binti akaanza kumwambia naamini ninachokihisi hakiko sawa. Ticha akaanza kumuuliza unahisi kitu gani? Unahisi kitu gani? Binti akamwambia nahisi kama huyu naye ulikuwa unafanya naye kama unavyofanya na mimi. Ticha akamwambia hebu wewe umechanganyikiwa nini? Ni mjinga nini? Hivi unahisi unataka kufaulu peke yako? Mabinti wenzako pia hapa shule wanataka kufaulu, kwa hiyo sheria si unajua ni ile ile. Kwa hiyo kama unataka kufaulu lazima uje ufanye vile ambavyo wewe unafanya. So na wenzako pia wanataka kufaulu, kwani unaumia kama wenzako nao watataka kufaulu au? Binti akaona basi mambo yanakuwa mengi, kumbe hiki tunachofanyiwa tunafanyiwa wengi, si ndio? Baada hapo binti ikabidi aondoke tu aone namna gani atajisaidia, maana alichokuwa anaamini, alikuwa anaamini yeye ni mpenzi kabisa wa huyu teacher, ni hao ni wapenzi, kumbe teacher anachokifanya ni mchezo tu anaofanyia mabinti wengi. Na muda huu mabinti wamekaa na tafakari kweli, akili haimpi kabisa. Huyu binti akamfuata Beti na akaenda kumwambia Beti, kiukweli nilikuwa nahitaji msaada wako. Na anavyomfuata Beti akawa anamuuliza unahitaji msaada gani, yani nikusaidie kitu gani? Binti akaanza kumwambia unajua mimi nimekuwa na mahusiano na yule teacher na ameniambia mimi ndo binti anayenipenda hapa shule, yani hakuna binti mwingine anayempenda zaidi yangu mimi. Beti akawa anamwambia hivyo umechanganyikiwa hivi kweli unaweza ukasikiliza hayo maneno ambayo teacher anakuambia, anakudanganya? Hapa shule kuna wanafunzi wangapi? Unahisi anawafanyia watu wangapi? Hivi unajua hata mimi pia alitaka kunifanyia hivyo, na kuna wengine na kuna wengine na kuna wengine, alafu eti anakudanganya eti oh, wewe anakupenda na una mapenzi naye. Hivi hebu amka, acha ujinga kabisa, hapa tumekuja kusoma, sio hicho ambacho kimetuleta hapa shule. Binti akawa anaendelea kumwambia unajua amenifundisha vitu vingi na hapa nilipo ameshanitoa mimba 3 tayari. He, Beti akawa anashangaa, yani mwanafunzi ushatolewa mimba 3 na teacher bado unaendelea kuwa mjinga tu kwake. Na binti akaendelea kusema amemfundisha vitu vingi mpaka amemfundisha namna ya kula mjani. Yani teacher kumbe kazi yake kabisa ni kuhakikisha hao mabinti wanaharibikiwa kabisa, yani wanapoteza kabisa hata ile future ambayo wazazi wao wanategemea watoto wao watakuwa nayo. Na Beti akamshawishi huyu binti kama itawezekana atafute namna gani ambavyo atatoka kwenye hili tatizo, kwa sababu kuendelea kubaki kwenye hili tatizo haitamsaidia kitu chochote. Akamshawishi kama vipi awaambie wazazi wake kwa kitu ambacho anapitia na kitu ambacho anafanyiwa na teacher. Binti akasema hataki kabisa wazazi wake wajue, kwa sababu wazazi wake wakijua itakuwa ni tatizo sana na inaweza ikapelekea matatizo makubwa. Sasa hapa bwana wamekutana mabinti hapa shule, mabinti wengi tu wamekusanyika na imebidi wapange mpango ambao huu mpango utaenda kuwasaidia hao mabinti kutoka kwenye changamoto wanazopitia. Na wakiwa hapo wanazungumza, wanasema bwana, unajua mimi nikiendaga pale huwa ananiambia ninyonye koni, na huyu mwingine naye akasema hata mimi pia huwa nafanya hivyo hivyo, kumbe ndo mchezo wake huwa anatufanyia wote hivi hivi. Na ikabidi hao mabinti waambiane kuwa kitu ambacho kitawasaidia ni kitu kimoja, inabidi wapate ushahidi alafu wamlipue yule teacher, ikiwezekana aondolewe kabisa hapa shule ili watoto waendelee kusoma kwa amani. Na wakashauriana, na mwisho wa siku kisuki kikaleta simu, na kilivyoleta simu ikabidi huyu binti apewe simu kama vipi aende akamrekodi teacher mazungumzo na kila kitakachokuwa kinaendelea ili hiyo itumike kama ushahidi. Binti alikuwa anaogopa kweli na anasema hataki wazazi wake wajue, au akamwambia kuwa wazazi wako hawatajua ili tutapambana nalo sisi wenyewe. Binti alikuwa anaogopa ogopa, unajua. Akaambiwa wewe acha kuleta uzembe, ujue utaendelea kutumiwa hivi hivi na ataendelea kukutoa tena mimba zingine na zingine. Uko tayari kuendelea kutoa mimba zake, si ndio? Binti akaona sio kesi, ngoja niende tu nione namfanyaje huko ndani. Akamkuta leo teacher yuko kwenye mood nzuri. Teacher akaanza kumbembeleza na akaanza kumwambia unajua mimi nakupenda sana wewe, nisamee kama kuna namna yote labda ulichukia siku ile baada ya kile ambacho ulikikuta hapa kwa mwanafunzi mwenzio. Hakuna chochote ambacho kinaendelea kati ya mimi na yule mwanafunzi mwenzio zaidi tu na yeye alikuwa anataka kufaulu, kwa hiyo nilifanya naye tu siku ile na sikuendelea kabisa kutaka kuendelea kufanya naye. Mimi mapenzi yangu ni kwako tu na natarajia kabisa nitakuja kukuoa baada ya shule, yani ukimaliza tu shule ni lazima nitakuoa. Binti akawa anaona hivi hiki kinachoongeleka ni kweli. Huwezi amini bwana, teacher alimzidi binti maneno mpaka binti akashindwa kufanya kile ambacho ametumwa na wenzie kuja kufanya. Pana muda huu bwana amewarudishia wenzie simu na anawaambia kabisa mlichonituma mimi nimeshindwa kukifanya. Wenzie wanamwambia hivi kweli umeshindwa kufanya tulichokutuma, hivi ni kweli? Binti anasema nimeshindwa kiukweli, unajua mimi nampenda, yani nimeenda pale nimeshindwa. Yani anaendekeza mapenzi wakati anatumiwa tu. Wenzake wakaona okay, mambo yasiwe mengi, so tunafanyaje? Aliyetoa simu akarudishiwa simu yake, wakabidi wampe mwingine, yani yule mwenzie ndo aende akafanya hili zoezi. Mwenzake leo amekuja kwa ajili ya kuja kulifanya hili zoezi.
Na alipofika hapa bwana, ticha hakujua kitu chochote. Binti akakaa na mazungumzo yakaanza. Walizungumza vitu vingi sana na ticha akawa anamwambia, mimi hapa shule unajua naaminika hata kwa mkuu wa shule. Endapo kama chochote kitatokea, mimi nikimwambia mkuu wa shule ni lazima atanisikiliza mimi. Na nataka nikupe uhakika kabisa kuwa wewe ni lazima utakuwa unapata 200 chini ya 100. Binti anaona ndio, na binti akamwambia sasa vipi, kuna mtihani unakuja hapo mbele huu wa moko, inabidi tufanye vile vile ndo ili niweze kufaulu. Ticha akamwambia hiyo ndo sheria kabisa, kama unataka kufaulu ni lazima tuendelee na utaratibu wetu, endapo kama hatutaendelea na utaratibu wetu hauwezi kufaulu. Binti alihakikisha amepata ushahidi wa kutosha pasipo ticha kujua kama kuna ushahidi unachukuliwa hapa. Binti alivyopata matirio yake ya kutosha akaondoka na akaenda kuwapa wenzie. Sasa kinachofanyika ni nini? Inabidi atafutwe mkuu wa shule ili aweze kupewa yale matirio na ikiwezekana yatumike kwa ajili ya kuwasaidia wa mabinti hapa shule kuepukana na changamoto ambazo huwa wanazipitia. Leo ticha akiwa amekaa hapa ofisini ni jioni, anashangaa Beti anaingia, mara binti mwingine anaingia. He, anashangaa nyie mabinti, mbona wote mmekuja hapa, kwani kuna nini kinachoendelea? Maana hadi zile pisi zake mbili ambazo huwa anazizagamua na zenyewe pia zimeingia hapa ndani. Anashangaa mara na mkuu wa shule naye kaingia, yani bosi wake yuko hapa. Ticha kuamini kabisa, alianza kushtuka, kwani mkuu wa shule kuna nini, sijui kuna nini, anajishtukia tu. Mkuu wa shule alichokifanya alimwambia sina muda kabisa wa kusikiliza kitu ambacho nakizungumza zaidi, hebu tusikilize hii audio. Bwana wakaweka ile audio pale wakaiplay. Bwana inazungumza kila kitu ambacho alikuwa anakizungumza siku ile. Hakujua kumbe bwana huyu binti bwana alikuja kumrekodi na kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika binti amekichukua na mkuu wa shule ameshasikilizishwa. Sasa mkuu wa shule alichomwambia ni kwamba baba, hauna nafasi tena katika shule yangu, wala siwezi kuendelea kukaa na mtu ambaye anaendelea kuniharibia watoto. Wazazi wanaleta watoto hapa kwa ajili ya elimu, wewe unataka uharibu wa mabinti. Huu ushahidi utatumika mahakamani. Yani huko mahakamani huu ushahidi ndio utatusaidia, kwa sababu wewe ni lazima ukafungwe. Na hapa shuleni ni kwamba hivi ninavyoongea na wewe tayari umeshafukuzwa kazi, hauna kazi na sio mwalimu tena, na tayari nimeshawapigia simu polisi muda si mrefu, wewe unakuja kukamatwa hapa uende ukanyee ndoo, maana haustahili kabisa kuwa karibu na shule yangu, wala haustahili kabisa kuwa karibu na wanafunzi wangu. Niache na wanafunzi wangu. Mkuu wa shule akaondoka na akamwambia mabinti, hebu ondokeni, tokeni kabisa humu, msiendelee kubaki naye hapa, maana anaweza hata akambaka mtu. Beti wakati anaondoka akamwambia ticha, koma, nimekunyoosha, yani ukunijua kabisa mimi ni nani. Imepita muda bwana, ticha akaenda kweli jela baada ya kutumikia kifungo chake, kwa kuwa amempa mtu mimba, kifungo kilikuwa sio kikali. Baada ya hapo bwana ticha alitoka. Leo huku mtaani hiki kibinti kinaonekana kimekuja kugonga mlango. Anayefungua mlango bwana anatoka ndani ni ticha. Ticha alishtuka kweli kumuona huyu binti na akawa anamuuliza, wewe umekuja kufanya nini hapa? Binti anakuja tu anamwambia ticha, unajua naomba nisamee sana kwa yote ambayo yametokea. Ni muda mrefu sana sijakuona, nimeshindwa kabisa kuishi bila wewe, ndio maana nimekuja kukutafuta. Unajua sasa hivi mimi si mwanafunzi tena, yani nimeshamaliza shule, kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya ile ahadi ambayo uliniahidi kuwa ndapo kama nitamaliza shule nikawa mwanakijiji ni lazima nitakuwa wako daima. So mimi nimekuja kukutafuta kwa ajili ya kuendelea kuwa wako daima, kwa sababu wewe sio mwalimu wangu wala mimi sio mwanafunzi wako. Kama vipi kiendelee ku happen tu na maisha mengine yaendelee huko mbele ya safari. Teacher aliangalia huku na huku, vipi hujaja na mtu, sio mtego? Binti anamwambia sio mtego kabisa, zaidi tu nisamee sana, maana naamini kabisa nimekuumiza kwa kiasi kikubwa sana na sijui ulipitia maisha gani huko jela, ila namshukuru Mungu nimekukuta ukiwa upo salama. Teacher hakuwa na kitu chochote cha kuzungumza zaidi tu alimkamata binti akamkumbatia kwa bashasha na upendo kabisa, yani kwamba teacher kalirudisha penzi, yani mwamba kalirudisha penzi. Waendelee kula raha tu, maana sasa hivi ni mwanakijiji na mwanakijiji mwenzie, na huu ndo mwisho wa mzigo wetu. Lakini usije ukathubutu binti, unaenda shule kusoma alafu unajichanganya hivi vichicha chicha vinakuingiza mkenge, na wewe unaona kabisa eti tutaendelea naye kuwa mbele ya safari huko, utakuja uuponze. Fanya kilichokupeleka pale, kila kitu kina wakati wake. Familia, ningependa nikwambie kama ni mpya umekuja kwenye hii channel, hii pia ni channel yetu, yani Wazee wa Movie Bank huku pia ni channel yetu, so gusa alama ya kusubscribe hapo, turn on notification, ila pia hakikisha unawaambia wenzetu kuwa huku pia tupo, kwa sababu mambo yakiwa mengi kule watu tunahamia huko.